Oh yeah, Damka na Magazeti Ngosha TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment uwe wa kwanza kupata information zaidi.
Okay, naam ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, leo ikiwa ni Agasti tarehe 20 mwaka ni 2021, basi napenda kuweza kukukaribisha kuweza kutazama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Mezani tunaanza kufungua kabisa ukurasa na gazeti hili la Mwananchi. Gazeti la Mwananchi Tanzania, kurasa zake za mbele kabisa hapa linaanza kwa kutujuza kwamba utaratibu mpya wa tozo ya majengo, hapo utata bado waibuka kwa wapangaji na wamiliki, serikali ya waachia mzigo. Wamiliki wa magorofa wakuna kichwa, TANESCO kuanza kukata tozo leo. Kwa hiyo utaratibu mpya wa tozo ya majengo, ukitaka hiyo taarifa kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili. Hapa anasema Profesa Lipumba ajutia kuingia katika siasa. Huyo ni Profesa Lipumba katika demokrasia ajutia kuingia katika siasa. Mwananchi tukiligeuza nyuma upande wa michezo na burudani, linaanza kwa kutujuza kwamba kwa nini Kabwili kaitwa Stars? Kwa nini Kabwili aitwa Stars? Ukitaka kujua sababu, ukizama ndani unapata taarifa kiundani zaidi. Makambo Mayele wamshangaza Nambi. Huyo ni Makambo na Mayele wamshangaza Nambi. Wamshangaza vipi? Ukizama ndani utapata taarifa kiundani zaidi. Wiki mbili za Mwalimu Kashasha kupigania uhai wake. Huyo ni nguli kabisa, pro mchambuzi wa michezo hapa Tanzania, hayati Mwalimu Kashasha, wiki mbili za Kashasha kupigania uhai wake. Kwa ukizama ndani gazeti lako hili la Mwananchi unapata historia hiyo kiundani zaidi. Basi mezani na kuleta gazeti la Mwana Spoti, kata kiu ya michezo na burudani. Tukianza na habari picha hapa katika kurasa zake za mbele nasema kazi ipo hapa, kwani hiyo Septemba 25 inafika lini? Okay, tukiona hii kikosi Simba na kikosi Yanga wakiweza kutambiana. Kikosi Yanga huku tunaona kuna Mukoko, kuna Aucho, kuna Feitot, huku kuna Mkude, huku kuna Kanut, hapo kuna Tadeo Lwanga. Okay, habari picha kama unavyoona au makocha akiweza kutambiana. Okay, katika Premier League kesho Jumamosi ni Manchester City vs Norwich, ambayo hiyo game itapigwa saa 11 jioni katika viwanja vya Etihad. Okay, naam. Hapa nasema Makambo Mayele wanatupia bara, ishu ya Mukoko Ninja iko hivi, iko vipi? Ukizama ndani unapata hiyo taarifa kiundani zaidi. Mwana Spoti kurasa zake za nyuma kabisa hapa linaanza kwa kutujuza kwamba here we go, timu tano kuweka mzigo kwa Cristiano Ronaldo. Here we go, timu tano kuweka mzigo kwa Ronaldo. Huo ni mkataba wa Ronaldo na Juventus umemalizika mwisho wa msimu huu, lakini huenda akauzwa kabla ya dirisha hili kufungwa. Okay, ko here we go, timu tano kuweka mzigo kwa Ronaldo. Okay, tutende gazeti, twende gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, kurasa zake za mbele kabisa hapa linaanza kwa kutujuza kwamba watakao kutwa gesti siku ya sensa kuhesabiwa huko huko. Watakaokutwa gesti siku ya sensa kuhesabiwa huko huko. Ukurasa huo utaupata pia katika ukurasa wa 4. Kodi ya majengo kupitia ununuzi wa umeme ya anza ni mfumo mpya kuanza kutumika nchini. Viwango vya kodi ya majengo vyaongezeka tofauti na awali. Makato yatakayokatwa yawekwa hadharani. Taarifa hiyo pia utaipata katika ukurasa wa 4 katika gazeti lako hili la Majira. Waziri apiga marufuku gesi kupandishwa bei. Huyo ni waziri apiga marufuku gesi kupandishwa bei. Huku nako Rais Samia amlilia Mramba. Huyo ni Rais Samia Suluhu Hassan amlilia Mramba. Taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 4. ACT Elo yataja sababu safari za ndege zake kuvurugika. Naam, spika naye ainuka Sakata bodi ya walimu tozo za miamala. Spika ainuka sakata bodi ya walimu pia na tozo za miamala. Habari hiyo pia utaipata katika ukurasa wa 11. Majira, tukigeuza nyuma upande wa michezo na burudani, najuza kwamba Majaliwa aonya waamuzi wa soka kujihusisha na rushwa. Huyo ni Kassim Majaliwa aonya waamuzi wa soka kujihusisha na rushwa. Waonya vipi? Taifa utaipata ndani humu katika ukurasa wa 23. Hapa anasema pata chimbika, ubishi wa Twaha Kiduku na Dullah Mbabe kumalizika leo. Hao ni wana masumbwi kabisa wa Tanzania, mabondia wa hapa nchini Tanzania. Kasim Kiduku hapa katika habari picha ikiwa upande wa kushoto, na Abdalla Pazi au Dullah Mbabe hapa katika habari picha yuko upande wa kulia, wakitambiana mara baada ya kupimwa uzito jana ukumbi wa Captain Seleman Semuyu. Okay. Naam, ambao huu ni ukumbi wa Ubungo Plaza jijini Dar es Salaam. Katikati ni huyo ni mwakilishi wa kampuni ya Peak Time, huyo kampuni ya Selemani Semuyu. Okay, hiyo ni Twaha Kiduku naye Dullah Mbabe, wana masumbu ya Watanzania wakiweza kuchuana leo. Basi tutajua na hiyo taarifa utaipata hapa hapa Ngosha TV. Tunaweza tukakurushia live kabisa moja kwa moja hilo pambano. Taifa Stars kuingia kambini Agosti 24. Hiyo ni Taifa Stars kuingia kambini Agosti 24. Nipashe siku hii ya leo ya Ijumaa kabisa, Ijumaa karimu, ikiwa ni tarehe 20 mwezi ni wa 8 mwaka ni 2021. Nipashe linaanza kukutujuza kwamba auheni tozo miamala ya simu, bunge la ahidi kufanyia marekebisho kodi ya majengo kwa ruku kuanza rasmi. Taarifa pia utaipata kiundani zaidi katika ukurasa wa pili. WB nayo yaimwagia Tanzania trilioni 2.7 kuboresha elimu barabara vijijini. Hiyo ni WB yaimwagia Tanzania trilioni 2.7 kuboresha elimu barabara vijijini. Wafuasi 19 Chadema wafikishwa mahakamani. Kwa hiyo wafuasi 19 wa Chadema, wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, wamefikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi ya mkoa wa Mwanza. Kiundani zaidi utapata taarifa humu humu katika gazeti lako la Nipashe katika ukurasa wa 6. Sabaya akili kumiliki silaha. Taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 3. Sabaya akili kumiliki silaha. Okay, tugeuza nyuma gazeti la Nipashe upande wa michezo na burudani, najuza kwamba Kabwili arejeshwa Taifa Stars. Huyo ni Kabwili Nyanda kabisa huyo, arejeshwa Taifa Stars. Okay, naam, huyo ni kishika mrango. Okay, jeuri ya Yanga hii hapa inaanza katika ubora wa magolikipa wake huku ikiweka wazi ITC za wachezaji. Okay, na mezani na kuletea gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, kurasa zake za mbele kabisa hapa Ijumaa ya leo linaanza kwa kutujuza kwamba serikali ya saini mikataba trilioni 2.7 ni mikopo kutoka Benki ya Dunia kutekeleza miradi ya elimu, barabara, tehama na nishati. Okay, pendeza. Hapa sema Dr. Mwinyi avunja bodi shirika la bima. Dr. Mwinyi avunja bodi shirika la bima. Taarifa pia utaipata kiundani zaidi katika ukurasa wa pili. Vyama 11 vyapinga shinikizo katiba mpya. Ni vipi? Taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 3. Vyama 11 vyapinga shinikizo katiba mpya. Huku nako TRA kukusanya bilioni 46 kodi ya majengo kwa ruku. Aha, kiundani zaidi taarifa utaipata katika ukurasa wa pili. Habari Leo kurasa za nyuma hapa linaanza kwa kutujuza kwamba Dula Kiduku kimeumana. Okay, hao ni wana masumbwi Dullah Mbabe na Twaha Kiduku kimeumana, ambayo game litapigwa leo. Bas kazi yetu ni kuweza kuwajuzeni nyinyi kile kinachoendelea. Kim aita 28 kombe la dunia. Huku nako Nambi hataki mzaha kabisa. Dar es Salaam Young African. Jamvi la habari mezani kabisa siku hii ya leo linaanza kwa kutujuza kwamba makato kodi ya majengo kwenye ruku kuanza leo. Makato kodi ya majengo Kwenye ruku kuanza leo. Taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 4. Vyama 11 vyapinga wanaotaka mchakato mpya wa katiba, vyaitaka serikali itakapokuwa tayari kwa katiba mpya kuendelea na kura ya maoni kwa katiba pendekezwa. Lengo ni kuepuka gharama za kufanya mambo ambayo tayari yalishafanyika. Vya muunga mkono Rais Samia kwa uamuzi wa kuimarisha kwanza uchumi wa nchi kipindi hiki cha COVID-19. Okay, hiyo ni jamvi la habari. Jeshi la polisi latangaza ajira 3366. Waombaji watakiwa kuepuka matapeli na kufuata maelekezo yaliyotolewa na jeshi hilo. Okay, huku nako wananchi Dar es Salaam waitwa kupata chanjo ya corona Jumapili. Taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 4. Wananchi Dar es Salaam waitwa kupata chanjo ya corona Jumapili. Jamvi la habari tukigeuza nyuma huku inatujuza kwamba Mwalimu Kashasha afariki dunia. Taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 20. Okay, hapa nasema kocha Stars atangaza kikosi cha kufuzu kombe la dunia, amrejesha kikosini Ramadhani Kabwili wa Dar es Salaam Young African. Kwa hiyo ni kocha mkuu wa Taifa Stars Made Malik Kim ameweza kumrudisha huyo Ramadhani Kabwili katika kikosi cha Taifa Stars. Hiyo alikuwa ni golikipa wa Dar es Salaam Young African. Kambi ya Simba Sports Club Morocco hatari kama Ulaya. Simba imejichimbia katika hoteli ya Dawills Resorts and Spa ambayo kwa siku moja chumba cha watu wawili unatakiwa kulipa kiasi cha si chini ya shilingi 300,000, sio chini ya 3,090,000. Okay. Inapendeza. Meddie Kagere asemaje? Umri sio kikwazo kwangu. Huyo ni MK14 kasema umri sio kikwazo kwake. Okay, na ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, hayo ndo magazeti nakuta siku hii ya leo, siku ya Ijumaa karimu kabisa mubashara, unapata haya magazeti hapa hapa, zikiwepo na taarifa zingine za habari za nje na ndani mwa Tanzania, ikiwepo uchambuzi wa kiuchumi na kisiasa. Basi cha kufanya wewe uwe karibu na television yako hii, basi kazi yetu ni kuweza kuwajuzeni nyinyi kile kinachotokea nje na ndani mwa Tanzania. Ikiwa leo ni siku ya Ijumaa, tarehe ni 20 mwezi ni wa 8, hiyo ni Agasti. Tukiendelea kabisa kwenda kufuta umwezi huu ni mwaka 2021. Basi nawatakieni siku njema na tulivu. Asanteni sana.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.